Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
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 Ndugu zangu wapendwa,
So my beloved brethren,
leo ni siku ya Jumatano.
this is a Wednesday.
Mungu ametuwezesha tena kuiona siku ya Jumatano.
God has enabled us again to see this Wednesday.
Hii ni siku ya mafundisho.
This is a day of teachings.
Mtumishi wa Mungu ISMAEL MWADZOMBO RIMBA
The servant of God, ISMAEL MWADZOMBO RIMBA,
amekwisha kupewa neno la jioni ya leo.
has been given a word already for this evening.
Letu ni kusikiliza na kupokea na kutunza yale maneno yote ambayo anatuambia, maana ndicho kiini hasa kimetuleta hapa.
Ours is to listen and receive and observe all the words that he is telling us. That is the cause of us coming here.
Hatukuletwa na jambo lingine, kuja kusikiliza na kuchukua yale anenayo na kwenda nayo nyumbani,
We are not brought here for any other case. Coming to hear and taking whatever is speaking and going with them to our homes, going and chewing them.
kwenda kuyatafuna hayo. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Na bila kusahau wamama wa Mariakani, mnakaribishwa.
And without forgetting, all the ladies in Mariakani, you are welcome.
Kuna kazi ya mahindi pale jikoni.
There's a work of maize there in the kitchen.
Watu wengi wakisha kuvuna mahindi yao, wale wenye kuweka kwa magunia wanaona wakiyasafisha sana, wadudu wanakuwa haraka kula hiyo mahindi,
So many people, after harvesting their maize, those who keep in the sacks, I feel maybe you clean much, the weevils attack the maize so much.
lakini wakiyaacha na uchafu.
Now you leave some litter in it.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Wanaamini wadudu wanakula haraka ule uchafu
They believe the weevils are eating the dust first than the maize itself.
kuliko yale mahindi, lakini kwa sababu yanataka kuhifadhiwa
But because of keeping the maize in the sacks
kwa magunia yasiyo na haja hata ya kuweka madawa, yana haja ya kusafishwa, yakaushwe, ndipo yawekwe kwa yale magunia.
that don't need to be treated, you just need to clean it, then dry up. That's when the maize will be put in the sacks.
Kwa hivyo mnakaribishwa sana wamama wa hapo Mariakani.
So you are welcome, all the ladies in Mariakani.
Mkija hapa mtamwona Pastor Hana Mzeu,
When you come here, you will meet Pastor Anna Ngeo.
ndiye anasimamia hiyo mahindi hapo.
Is the one in charge of the maize.
Yeye anapatikana Mwanzilishi House na anashinda pale jikoni.
She's found in Mwanzilishi House, and she's staying at the kitchen.
Yeye atawaonyesha vile mtaendelea na hiyo shughuli.
She'll show you the way you continue that work.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwa hivyo mnakaribishwa sana kwa jina la Bwana Yesu.
So you are all welcome in the name of the Lord Jesus.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Karibuni sana.
Welcome so much.
Karibuni sana.
Welcome so much.
Kwa hivyo ni Jumatano hii.
So this is a Wednesday.
Mtumishi wa Mungu yuko tayari.
The servant of God is very ready.
Amepewa neno.
He has been given a word.
Neno
When the word is spoken, it's visiting to everybody.
linatembea. Sasa kila mtu anachukua lile iliyo lake.
Is taking what belongs to him.
Anachukua lile iliyo lake.
Is taking what belongs to him or her.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Na utaona utatoka hapa umefurahi, maana umegundua kitu ambacho kilikuwa kinakusumbua na wewe hukijui na wewe hukioni.
And you'll see, you will leave this place with joy because you've realized something that was giving you trouble and you never knew the cause and you don't see it.
Mungu amekileta wazi.
God is bringing it openly.
Kwa hivyo ufurahi.
So rejoicing.
Ukitaka injili hii ikufae, unaanza na kufurahia kwanza.
Now, if you want this gospel to benefit you, you start of all rejoice.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwa hivyo bila kumpotezea wakati, mtumishi wa Mungu yeye yuko tayari.
So without wasting his time, the servant of God is very ready.
Naomba tumpe nafasi mapema ili aweze kunena na sisi kwa wakati mzuri na wa nafasi.
I ask you to let's give him a chance early so that he may be able to minister to us during a good time and a chance.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Naomba tuinamishe vichwa vyetu.
I ask you to bow down our heads.
Tuinamishe vichwa vyetu ili tumpe nafasi mapema.
Let's bow down our heads so that we give him a chance early.
Baba, ninakushukuru Mwenyezi Mungu wa mbingu na nchi, Mungu wa mama mwanzilishi katika mtumishi wako Bwana. Ninakushukuru kwa upendo wako mkuu, kwa sababu Bwana umeweka tayari ibada njema ambayo ni kwa ajili yetu Bwana, ikaweze kutuokoa roho na miili yetu Bwana. Baba, asante kwa kila uliyemleta. Ninakushukuru kwa sababu wote uliowaleta hukuwaleta bure, bali una sababu ya kuwaleta ili wapate kufaidika Bwana. Na ifungua ibada hii mikononi mwako, nikiamini Mungu wa mwanzilishi uko pamoja nasi, ni katika jina la Yesu Kristo mkombozi wetu.
Amen.
Amen. Asante Bwana Yesu. Asante Bwana Yesu. Kwa hivyo tulia mahali ulipo.
So settle down wherever you are.
Neno linakuja pale pale.
The word is coming right there.
Neno linakuja pale pale.
The word is coming right there.
Tulia tu, neno linatembea na linakukuta pale ulipo.
Settle down. The word is visiting around and it will meet you where you are.
Karibu mtumishi wa Mungu, uje unene na sisi, utuambie yale yanayotuhusu sisi.
Welcome the servant of God. Come and talk to us and tell us all that concerns us.
Karibu sana, karibu sana.
Welcome so much.
Nawasalimu katika jina kuu la Bwana Yesu.
Amen.
Tunamshukuru Mungu wetu wa mwanzilishi
We thank our God of the founder
kwa kutulinda
for securing us
tangu Jumatano mpaka tena tumefikishwa Jumatano ya leo.
right from the other Wednesday to this Wednesday.
Tumeokolewa na kila kizuizi,
We've been saved from all the hindrances.
tumeepushwa na kila lisilofaa
We've been made to escape from all that's not good
mpaka tumeletwa pamoja.
till we've been gathered together.
Mungu yeye ni mwaminifu, alisema tusiache kukusanyika pamoja.
God is so faithful, He said we should not forsake assembling together.
Alisema msiache
He said we should not forsake
kukusanyika pamoja.
assembling together.
Naye anafanya bidii kukulinda, kunilinda,
And is so diligent to keep us safe,
kukuleta pamoja, kunileta pamoja,
bringing us together
ili tukumbushane.
so that we may remind each other.
Baba zetu ametuambia mengi,
Our forefathers told us much.
mtumishi wa Mungu ametuambia mengi.
The servant of God has told us much.
Tukukumbushana sasa na kwenda mbele, maana tuko safarini.
We need to remind each other now and moving forward because we are in a journey.
Mtumishi wa Mungu mwenda zake alikuwa akisema hivyo kila wakati.
The servant of God, the late, used to say that way.
Tunasafiri, safari hii ni safari ya rohoni.
We are traveling. This is a spiritual journey.
Na ukijaliwa kupokea
That's why when you're unable to receive,
leo, hujaokoka na hili, unaona kesho umeokolewa nalo.
today you are saved from this, then tomorrow you're saved from another thing too.
Hujaponywa hili, kesho unaona umeponywa na lile.
You haven't been healed from this, tomorrow be healed from that.
Kadri unavyosafiri pamoja nasi,
As much as we travel together,
kama Mungu atupavyo neno lake, kukumbushana kila wakati.
as God gives us His word.
Kwa hivyo karibuni jioni ya leo, mlio hapa na mlio nje mnaotutazama kwa runinga.
So welcome this evening, those who are here and those who are watching online.
Karibuni jioni ya leo ya Jumatano.
Welcome this evening.
Mungu awabariki sana kwa kuchukua wakati wenu kuja jioni ya leo.
God bless you so much for taking your time this evening.
Na Mungu awabariki nyote mlio nje, mmechukua jukumu kukaa pamoja kusikiliza ujumbe huu
God bless you, those who are outside, for tuning in
kwa njia ya mtandao.
through the internet.
Kwa hiyo tumeletwa pamoja.
So you have been brought together.
Baba yetu mwanzilishi missionary alipewa kanisa na maongozi yake.
Our father, the founder missionary, was given a church with the leadership.
Tuko hapa sisi leo Mariakani, Kenya hii, na ndugu zetu Tanzania, ndugu zetu Uganda, leo Kongo, wameamua kuungana nasi katika safari hii
We are here today in Mariakani, this Kenya. We have our brethren in Tanzania. We have our brethren in Uganda. Today, Congo also. They've decided to join us in this journey, seeking for the heavenly kingdom.
ya kutafuta ufalme wa mbinguni. Haleluya.
Hallelujah.
Baba yetu mwanzilishi missionary na mama yetu
Our founder, our founder missionary and our mother were given the church and the leadership roles.
walipewa kanisa na maongozi yake. Haleluya.
Hallelujah.
Na kinachotufunika sisi sote Kenya, Uganda na Tanzania, leo Kongo na dunia nzima,
And whatever is covering all of us, Kenya, Uganda, Tanzania, today Congo and the whole world,
ni neno linaitwa wote wawe na umoja.
is the word called that all may be one.
Wote wawe na umoja.
All may be one.
Kwa Uganda, huko Tanzania, huko Kongo.
Wherever in Uganda, Tanzania, and Congo,
Mtumishi wa Mungu mwenda zake Emmanuel K. Mzungu alikuwa anaitwa Wafilipino huko.
the servant of God, the late Emmanuel K. Mzungu, was called in Philippines.
Na ninaamini madamu waliitana,
And I believe, so long as they asked him to go, the founder used to say, this is a tender root.
mwanzilishi alikuwa akasema huu ni mzizi mororo, na popote pale unapochipuka
And wherever it sprouts,
wale wanaopokea wamekuwa mwili mmoja na sisi kama katika Kristo Yesu,
those who receive have become one body with us in Jesus Christ.
wanafunikwa na mavuli mmoja.
They are covered in common.
Uwe Kongo, uwe Tanzania, uwe Uganda, uwe Amerika, uwe wapi, mradi umekiri Yesu,
Whether you're in America, Congo, Uganda, Tanzania, so long as you've confessed Jesus,
tunafunikwa na kivuli kimoja cha neno Yohana 17:21.
we are covered by one umbrella, that they all may be one.
Wote wawe na umoja.
Tu ndugu moja katika damu ya Kristo Yesu.
We are all one brother in the blood of Christ Jesus.
Haleluya.
Hallelujah.
Na katika umoja huu, uwe nchi gani, uwe wapi, uwe kanisa gani.
And in this unity, whichever church or location you are, hallelujah,
Haleluya. Rasilimali yoyote iliyo katika kanisa lolote lile,
any resource in any church,
iwe ilifanya kuchangiwa na Wakristo,
whether it was contributed by the Christians,
iwe ni ndugu alijitoa kutunuku kanisa,
or maybe a brother gifted the church,
iwe ni kiwanja cha kanisa, au ni kiti cha kanisa, au ni meza ilifanya kuchangiwa na wandugu kanisani, au ni ndugu alijitoa, alisikia mwito kutunuku kanisa, iwe ni uwanja au nyumba au gari.
or maybe the field of the church, maybe an item of the church, or maybe a table was contributed by brethren in church, or maybe a brother has volunteered himself. He felt this voice to give the church, be it a field, or maybe a house, or maybe a vehicle.
Anapotoa hivi kwa kanisa, hiyo imekuwa mali ya umma ya Miracle Revival Fellowship Pentecostal Church,
When he gives that way to church, that has become the property of the multitude of Miracle Revival Fellowship Pentecostal Church.
si mali ya mtu binafsi.
It's not a personal property, that they all may be one.
Wote wawe na umoja. Mtanzania ni mali yake,
Kenya is Tanzania is a property.
Kenya ni mali yake, Kongo ni mali yake.
It is a property to Kenya. It is a property to Congo.
Ni mali, si mali ya mtu binafsi, ni mali ya umma, wote wawe na umoja.
It's not a personal property. It is a property of the multitude that all may be one.
Haleluya.
Hallelujah.
Hata maiki kama hii aliyesikia kuleta, iwe ni kanisa ilinunua au ni ndugu dada alisikia mwito kutunuku kanisa ili mhubiri ahubirie Injili, yeye naye imekuwa si mali yake.
Even this microphone here, whoever felt like bringing it here, be it a church who has bought it, or maybe a sister or brother gifted the church with, for the preacher preaching, it's no longer his property.
Anaposikia tu kutoa kitu hicho kwa kazi ya kanisa, huwa si yake tena, ni mali ya umma.
When he feels to give an item for the work of the church, it's not his property anymore. It's the property of the multitude.
Kenya, Uganda, Tanzania, hiyo ni mali ya umma.
Kenya, Uganda, Tanzania, that's the property of the multitude.
Amen.
Amen.
Huwezi kuitumia kitu kama hiki uende nacho nje, maana una shughuli zako,
You can't use such a thing and go with it outside because you have your cares outside there.
iwe ni piano ya kanisa au ni mixer ya kanisa, mpaka idhini aidha ya wazee wa kanisa,
Be it the keyboard of the church, or maybe a mixer from the church. It's until the permission, either from the church elders,
kiongozi ajue, au wazee wa kanisa, au bodi ya trustees ya kanisa,
the leader to know, or maybe the church elders, or maybe the board of trustees in church.
iwe ni Tanzania, iwe ni Uganda, iwe ni Kenya, kuna bodi inaitwa ya trustees, bodi ya wadhamini inayoshughulika na mali ya kanisa.
Be it in Tanzania, be it in Uganda, be it Kenya, there's a board of trustees. The board of trustees that is concerned with the property of the church.
Huwezi kuchukua chombo kama hiki, amen,
You can't take such an item, amen,
kwa shughuli zako za binafsi
for your own personal activities.
mpaka idhini, maana ni mali ya umma hii.
It's until the permission. This is a property of the church.
Muganda akija, hii ni mali yake.
When the Ugandan comes, this is a property to him.
Tanzania akija, hii ni mali yake.
When a Tanzanian comes, this is his property.
Mkongo akija, hii ni mali yake.
When a Congolese comes here, it's his property.
Muamerika akija, mradi alikiri Yesu katika kivuli cha wote wawe na umoja, Miracle Revival Church,
Anyone who comes and has confessed Jesus in this church,
hiyo inaitwa ni mali ya umma.
this is called the property of the multitude.
Haleluya.
Hallelujah.
Ulikileta kweli, ulitumwa na Mungu, si chako tena, ni mali ya umma.
You brought it truly. You are sent by God. It's no longer yours. It is a property of the multitude.
Sasa unapokutumia kwa shughuli zako bila idhini maalumu ya bodi ya wadhamini au kiongozi na kamati ya wazee, huwa unaitwa umefuja mali ya umma.
So when you use for your own activities, without the special permission from the board of trustees, or maybe the leader and the church elders, that you are called to be freezing the property of the multitude.
Ni kiwanja mahali popote Kenya, Uganda, Tanzania,
Be it a field, Kenya, Uganda, and Tanzania,
iwe kununuliwa na kanisa walichanga wakanunua,
that the church fundraised and bought it,
au ni ndugu alikitoa kwa kufadhili kanisa, hiyo imekuwa mali ya umma.
or maybe a brother gave the church to sponsor the church, that has become the property of the multitude.
Mtu binafsi, uwe mshirika au uwe mhubiri, huwezi kujifaidisha aidha kuuza mali hiyo au kutumia kitu kile, iwe ni mitambo ya kanisa, kwa shughuli zako binafsi bila idhini maalumu kutoka kwa kamati ya kanisa au bodi ya trustees.
A personal, be it a follower, maybe a preacher, you can't benefit yourself either selling that item or maybe using that item, be it the machines in church, for your own personal activities without the special permission from the committee in charge or maybe the board of trustees.
Amen.
Amen.
Haleluya.
Hallelujah.
Huwa unaitwa unafuja mali ya umma.
That's why you are called to be freezing the property of the multitude.
Haleluya.
Hallelujah.
Amen.
Amen.
Ndugu alisikia kuleta viti hivyo, hata yeye mwenyewe akaja kesho akaja kuomba viti.
Our brother had the voice to bring all these chairs. In fact, when he comes tomorrow to ask for the same, I have a party
Nina sherehe huko Mwareni, naomba na wageni wangu, tunamkataza maana masia mali yake tena,
in Mwareni. We stop him because it's no longer his property.
maana aliyemtuma ni Mungu.
Because whoever sent him is God.
Kesho waje aseme na shughuli ya mwanangu hapa na oza harusi,
Tomorrow he comes and says, I have a party, so
paka kamati ikae
it's until the committee sits down
na ione, je, ni haki?
and to find it righteous,
Hawezi kuja tu na kuchukulia viti, maana nilivinunua mimi.
he can't just come and pick them because he bought them.
Alipovitoa hapa imekuwa si mali yake binafsi, ni mali ya umma.
When he gave them to the church, it's no longer his personal property, but the property of the multitude.
Haleluya, amen.
Hallelujah. Amen.
Hilo wenye mitambo chukueni hizo habari kabisa,
You need to take that record
zisikike ulimwengu wote.
to be heard in the whole world.
Haleluya.
Hallelujah.
Au mhubiri kwa shida zako, umehubiri kanisani, sadaka imetolewa, alafu kwa shida zako binafsi sadaka hiyo ni mali ya umma,
Or maybe a preacher, because of your problems, you preach in church. The alms have been given. Then because of your personal problems, that alm is the property of the multitude
uzitumie kwa njia yako binafsi, alafu uje tuambie sadaka makaratasi ndio haya, lakini sadaka mimi nimetumia kwa shughuli zangu.
you use in your own ways. Then you just bring the records, but you've used the sacrifices.
Huwa wewe umefuja mali ya umma.
That way you've looted the property of the multitude.
Kulingana na maongozi yetu aliyopewa mwanzilishi, utasimama kuhubiri, maana umedhihirisha wewe si mwaminifu.
According to our leadership that was given to the founder, will be stopped from preaching because you are not faithful.
Haleluya.
Hallelujah.
Aidha paka utakapolipa hela hii paka senti ya mwisho,
It's until you pay the entire cash.
tena baada ya hapo ndio
Then after that,
ionekane utakuweje.
to be seen, how will you be?
Tengeneze maisha yako, maana umefuja mali ya umma.
You amend your life because you've looted the property of the multitude.
Haleluya,
Hallelujah.
haleluya kabisa.
Hallelujah. Indeed, whoever brought these chairs here, it's no longer his property.
Aliyeleta hivi viti si mali yake tena, ni mali ya umma,
It's the property of the multitude.
si ya mtu binafsi.
It's not personal property.
Iwe ni jengo la kanisa, hata kama ulilijenga wewe kwa pesa zako kutoka foundation mpaka juu kwa ploti ya kanisa, na unajenga ni kanisa la Mungu, ukishamaliza hilo si mali yako tena, ni mali ya umma, maana aliyekutuma ni Mungu.
Be it a construction in church. Even if you construct the house from the foundation to the roofing with your money in the church plot, and you are constructing the church of God, when you finish up, it's no longer your property. It is the property of the multitude. Because whoever sent is God, that they all may be one.
Wote wawe na umoja. Haleluya,
Hallelujah.
amen.
Amen.
Uwe Kenya, uwe Uganda, uwe Tanzania, leo tumefika Kongo.
Wherever in Kenya, be you in Uganda, whether in Tanzania, today we are in Congo.
Na mtumishi wa Mungu enda zake Emmanuel K. Mzungu alikuwa anaitwa Filipino.
And the late servant of God, Emmanuel K. Mzungu, was called in Philippines.
Popote pale watu wanapokubali kuwa chini ya mwavuli huo, chini ya mwavuli wa Miracle Revival Fellowship Pentecostal Church, sisi ni ndugu Kenya, Uganda, Tanzania, na chochote kilichotolewa kwa kanisa, iwe ni ndugu binafsi alinunua gari au mitambo ya kanisa au microphone ya kanisa, ni mali ya umma katika jamii ya Miracle Revival.
Wherever people will accept to be under this umbrella, under Miracle Revival Fellowship Pentecostal Church, we are all brothers, Kenya, Uganda, Tanzania. And whatever was given to church, be it a brother who bought a car, or maybe the machines in church, or maybe the microphone in church, it is a property of the multitude in the family of Miracle Revival.
Tanzania akija hapa anajivunia hii ni mali ya umma yetu.
When a Tanzanian comes here, is proud of this their wealth.
Mkenya akienda huko ni Uganda, ni Tanzania, ni Kongo, ni mali ya umma ya Miracle Revival.
When a Kenyan goes there, be it in Uganda, Tanzania, or Congo, it is a property of the multitude of Miracle.
Huwezi kutumia vitu kama vile kwa binafsi yako bila idhini ya bodi ya udhamini au kiongozi mkuu kujua na kamati yake ya wazee.
You can't use it, such items, for your own personal needs, without the permission from the board of trustees, or maybe the leader and the church elders knowing that.
Ikiwa umeonekana, basi ina lazima ya wewe kutumia kitu kama hicho.
If you have been seen, it's a must for you to use that item.
Unapofanya hivyo kwa idhini yako, umehalifu maongozi na umefuja mali ya umma.
When you do that way, with your own permission, then you are rebelling the leadership and you've looted the property of the multitude.
Ni mali ya umma.
The property of the multitude.
Hii yote hapa ni mali ya umma.
All that is here is the property of the multitude.
Kenya, Uganda, Tanzania ni mali ya umma
Kenya, Uganda, Tanzania is the property of the multitude
ya Miracle Revival Fellowship Pentecostal Church, dunia nzima.
of Miracle Revival Fellowship Pentecostal Church, the whole world.
Haleluya!
Hallelujah.
Kwa ajili ya hilo
For the sake of that,
tuna ndugu yetu mmoja mpendwa kabisa,
we have our beloved brother, that
ambaye alifanya hivyo bila idhini.
did the same without the permission.
Kuna kiwanja ambacho kiliuzwa kwa thamani ya milioni 8
There's a field that was sold worth a million plus.
ya Tanzania.
That's the Tanzanian cash.
Amen.
Amen.
Ambayo ni mali ya kanisa.
That is the property of the church.
Lakini ndugu yetu mmoja
But our one brother,
kushirikiana na wengine
with the fellowship together with others,
akauza kiwanja hicho bila idhini ya bodi ya wadhamini, bila kiongozi mkuu kujua, bila kamati ya wazee kujua.
sold that field without the permission from the board of trustees, without the leader knowing, without the committee of elders knowing.
Na kiwanja hiki ilikuwa ni mali ya Miracle Revival Fellowship Pentecostal Church, Kenya, Uganda, Tanzania na ulimwengu wote.
And this field was the property of Miracle Revival Fellowship Pentecost Church, Kenya, Ghana, Tanzania, and the whole world.
Haleluya!
Hallelujah.
Lakini kikauzwa
But it was sold,
na ni mhubiri wetu mmoja
and it's our preacher.
kwa kushirikiana na wengine wakaiuza ploti hiyo, na hela hiyo haina kazi ya kanisa ilifanya.
In fellowship with other brethren, they sold that plot, and that money, there's nothing that they used in church. In.
Kwanza waliuza bila idhini ya bodi, bila kamati ya wazee kujua, bila bodi ya udhamini kujua, na ni mali ya umma.
First of all, it's sold without the permission, without the committee of elders knowing, without the board of trustees knowing, and it's the property of the multitude.
Tena kuna sadaka ya kanisa ya mwisho wa mwezi wa kwanza wa 2021,
And again, the sacrifice of the church, end month, the 2001,
mwisho wa mwezi wa kwanza
end month of January,
2021.
2021.
Mhubiri huyo alikuwa kanisani hapo,
This preacher was in that church,
na sadaka yote iliyotolewa Jumapili hiyo haikuingia kwa akaunti ya kanisa,
and all the alms given that Sunday never got to the church account.
aliitumia kwa binafsi yake na kuweka visingizio
He used for his own needs and putting causes, excuses,
kwamba ilikuja kuchukuliwa na watu wa ushuru.
that it was taken by people.
Lakini baada ya kuchunguza
But after spicing around,
alitumia hela hizo kwa nafsi yake.
he used that money for his own needs.
Na pesa hizo zilikuwa ni milioni 1 na laki 8
That cash was 1,800,000 shillings
katika nchi jirani ya Tanzania,
in our neighboring country, Tanzania,
huko Arusha.
in Arusha.
Kiwanja hiki ilikuwa ni Mererani.
This field was Mererani.
Sadaka hii ilikuwa ni ya Arusha tarehe 10 mwezi wa kwanza 2021.
The alms were for Arusha, that's 10th, 2021.
Hela hizi hazikuingia kwa akaunti ya kanisa huko.
This money never got to the account of the church there.
Amen.
Amen.
Karani wa siku hiyo alikuwa ameenda kutembelea branches zingine,
The secretary had gone to visit neighboring branches, or maybe some centers in the same village.
outreach centers zingine. Mhubiri huyo akawa yuko hapo kanisani na hela hiyo haikupatikana mpaka leo.
That preacher was there in church, and that money was never found even to date.
Mtumishi wa Mungu mwenda zake alipata habari hizi zote, akangoja angaa aje ajieleze alifanya hivyo kwa nini.
The late servant of God got this report. All. He waited for him to come and express himself.
Hakuja mpaka mwenda zake akaenda mbinguni,
He never came till the late went to heaven, even to date.
mpaka leo hajajieleza. Lingine, kuna gari iliyokuwa imetolewa kwa matumizi ya kanisa na mshirika mmoja huko Moshi ili ifanye kazi ya kanisa.
Something else, there's a vehicle that was given for the activities of the church by one follower in Moshi, so that it may work in church.
Mhubiri huyo hivyo hivyo akauza gari hilo
The same preacher sold that vehicle,
na hela hizo hazikuingia kwa akaunti ya kanisa.
and that money never got to the account of the church.
Hii ni mali ya umma, lakini iliuzwa, ambayo ni gari kwa kadri ya waliokadiria ina thamani ya kama milioni 12 za huko kwa Tanzania.
This is a problem of the multitude, but it was sold, which is worth more than 11 million Tanzanian cash.
Lakini aliiuza, pesa hiyo haikuingia kwa akaunti ya kanisa bila idhini ya bodi ya watatizi wa kanisa, bila wazee wa kanisa headquarter kujua, wala mtumishi wa Mungu enda zake Manukia Mzungu hakujua.
But he sold it. That money never got to the account of the church without the permission of the board of trustees in church, without the church elders in headquarters knowing, or even the late servant of God knowing that.
Aliyapata hayo baadaye, akawa mdhaifu, na mpendwa huyo mpaka leo hajaja kusema alifanya hivyo kwa nini.
But he got the report later. He was weak later, and that beloved has never come here to express himself.
Haleluya!
Hallelujah.
Kwa ajili hiyo yeye anapaswa kuwa kielelezo kwa kanisa, maana mhubiri wewe ni kielelezo.
For that reason, he ought to be a leader in church, because a preacher, you are a leader.
Haleluya!
Hallelujah.
Huo unaitwa ni ufujaji wa pesa za umma na mali ya umma.
That's why you're called to be looting the property of the multitude.
ambayo mambo kama hayo anataka yafanywe na mtu ambaye haelewi,
that such a things to be done with the one is not aware, but they were done by a preacher.
lakini yalifanywa na mhubiri. Amen.
Amen.
Na mhubiri akifanya hivyo anakaa kwanza, ni ndugu, hatumchukii, atengeneze maisha yake.
And when a preacher does this way, he is stopped from preaching first. He's a brother, we don't hate him. Let him amend his life.
Haleluya!
Hallelujah.
Maana amedhihirisha kukosa uaminifu, mali ya umma.
Because he has proved that he's not faithful. The property of the public.
Haleluya!
Hallelujah.
Na kwa ajili ya hiyo,
And for that reason,
kulingana na maongozi, mhubiri ukifanya hivyo, hata mshirika ukifanya hivyo, mali ya umma uifuje kwa nafsi yako, umeasi maongozi.
according to the leadership, when a preacher does such a thing, even a follower, when you do such a thing, you loot the property of the multitude to your own ways. You've rebelled the leadership.
Haleluya!
Hallelujah.
Umekuwa si kielelezo.
You've become not a leader.
Na mhubiri huyo si mwingine, na kutoka leo, haleluya, mhubiri huyo madaraka ya kuhubiri
And that preacher is none other than, and from today, hallelujah, that preacher, the title to preach,
tumemwachisha.
we've stopped him.
Amen,
Amen.
tumemwachisha atengeneze hili kwanza hili.
We've stopped him. Let him amend this matter first.
Naye si mwingine ni mzee wetu Luka Mariki,
And it's none other than our elder Luka Mariki, our beloved.
mpendwa wetu. Kwa hivyo kutoka leo cheo cha uzee wa kanisa hicho tumempumzisha, na kuhubiri nako pia atengeneze hili neno hili.
So from today, the title of being a church elder, we've made him rest from that, and also preaching, let him amend this matter.
Mtumishi wa Mungu mwenda zake amengoja,
The later servant of God waited, but he never came up.
lakini hakufika. Haleluya!
Hallelujah.
Kwa hivyo uzee wa kanisa na kuhubiri atatulia kwanza kutengeneza haya matatu haya.
So being a church elder and also preaching, he'll rest fast and amend these three matters.
Gari la kanisa, nambari ya usajili wa Tanzania
The vehicle of the church that was registered in Tanzania, T
T 242 B P D
242 B P D.
aliliuza na hela hiyo akatumia kwa nafsi yake.
He sold it and he used that money for his own needs.
Hazikuingia kwa karani na halikuuzwa kwa ruhusa ya bodi ya udhamini
They never go to the secretary. It wasn't sold through the permission or maybe the church elders in headquarters here.
au ya wazee wa kanisa headquarter hapa. Amen.
Amen.
Haleluya.
Hallelujah.
Au bodi ya udhamini huko,
Or maybe the board of trustees in Tanzania
na hiyo sadaka ya tarehe hiyo na uwanja huo aliuza.
and the sacrifice during that time and the field too, he sold it.
Kwa hivyo
So
hiyo kutoka leo
that one, from today,
madaraka ya uzee na kuhubiri atatulia kwanza, hatumchukii, ni mzee wetu, ni ndugu yetu, tutashirikiana naye asikize Injili, atengeneze hili neno.
being a church elder and preaching, you have to rest first. We don't hate him. He's our elder. He is our brother too. We'll have fellowship with him and listen to the gospel, but amend these three.
Haleluya.
Hallelujah.
Hata akaja kesho, sisi hatuna wadui naye.
Even if he comes tomorrow, you don't have any enmity with him.
Wako hata wengine leo hawaendi kuhubiri humu, walikula sadaka na wanakaa, alipe mpaka senti ya mwisho.
There are those who are not going to preach even today. They spend the sacrifice, they are staying down. Let him pay the entire cash.
Tena hata akamaliza mpaka akae chini kwanza.
And again, after paying, he has to stay down first.
Alifanya hivyo kwa sababu gani?
Why did he do that?
Maana ni mali ya umma, hii si yake binafsi.
Because it's the property of the multitude, not your own property.
Haleluya.
Hallelujah.
Amen.
Amen.
Kwa hivyo hilo
So that one,
liko namna hii.
it is that way.
Haleluya.
Hallelujah.
Tufungue Biblia.
Let's open up the Bible.
Tusomee hapo Yohana 1:21.
Read for us John 1:21.
Yohana 17 pole 21.
Wote wawe na umoja kama wewe Baba ulivyo ndani yangu nami ndani yako, hao nao wawe ndani yetu, ili ulimwengu upate kusadiki ya kwamba wewe ndiwe uliyenituma.
That they all may be one, as thou, Father, art in me, and I in thee, that they also may be one in us, that the world may believe that thou hast sent me.
Wote wawe na umoja.
That all may be one.
Ndio neno mwanzilishi alipewa.
That is the word that was given to the founder.
Uko Amerika, uko Congo, Tanzania, Kenya, Uganda, uko chini ya kivuli.
Whether you're in America, whether you're in Congo, Tanzania, Kenya, Uganda, you are under the shade.
Sisi ni ndugu.
We are all brethren.
Hakuna aliyesema kilichoko ni mali yake.
There's no one who said This property is his.
Haleluya. Ni mali ya umma.
Hallelujah. It is the property of the multitude.
Kiitumia kwa iwe ni mitambo ya ndani ya kanisa, iwe ni hema la kanisa, kiwe ni kiti cha kanisa, una idhini ya kutumia bila idhini ya
Be the machines in church, be the tent in church, be it a chair in church. You don't have the permission to use without the permission.
Ni mali ya Uganda, Kenya, Tanzania, popote pale palipo na jamii ya Miracle Revival.
Be it in Uganda, Kenya, and Tanzania, wherever there's a fraternity of miracle.
Haleluya.
Hallelujah.
Hata wewe tukakuona na gari ya Tanzania watembea nayo, tutakuuliza umeipata wapi?
You too.
Na ina emblem ya Miracle Revival.
Should we see you with a Tanzanian vehicle?
Tutakuuliza hiyo umeipata wapi?
We'll ask, where did you get this vehicle?
Na ni mali ya Miracle Revival Church.
And it's the property of Miracle Revival Church.
Miracle Revival Fellowship Pentecostal Church.
Miracle Revival Fellowship Pentecostal Church.
Mkenya atauliza, Muganda atauliza, umetoa wapi?
A Kenya will ask. A Ugandan will ask, where did you get it from?
Haleluya.
Hallelujah.
Kabisa.
Indeed.
Maana yote ni mali ya umma.
Because all is the property of the multitude.
Haleluya.
Hallelujah.
Kabisa. Kwa hivyo hilo lilikuwa ni tangazo na nimependa lirushwe lifike.
Indeed, indeed. So that was an announcement. And I've loved to be channeled that way.
Onyo kwa watu wote.
That's a warning to all.
Haleluya.
Hallelujah.
Tumeachiwa kanisa na maongozi yake ili Mungu afanye kazi na sisi.
We've been left to the church and the leadership for God to work together with us.
Lazima tuwe wenyeji wa sheria hizo za Mungu.
It's until we should be the inhabitants of these laws of God.
Katika kila nchi kuna sheria zake.
In every nation, there are laws.
Ndio utaona wewe ukienda nchi ya ugeni, kwa vile umgeni unajihadhari, maana hujui pale unakanyaga ndio wenyewe wanakanyaga.
That's why you see, when you go to a foreign land, now that you are a stranger there, you are cautious. Because you are stepping on, maybe our colleagues are stepping also there.
Ukivuka mpaka mgeni una wasiwasi, hujui unakanyaga ni sawa, hujui huku sheria ni ipi.
When you go beyond the boundaries, as a foreigner, you are worried. You don't know whether you are right in position. You don't know whether the law, how it's stated.
Haleluya.
Hallelujah.
Hata mgeni akitembea kwako ana wasiwasi, anajihadhari, hawezi kuingia kwa nyumba tayari akaketi kwa kiti, maana hajui ni cha mwenye nyumba hiki.
Even if a guest visits your place, is worried and cautious. He can't just get in the house and sit on a chair. Because he doesn't know whether the chair belongs to the owner of the home.
Utaona anasimama kwanza mpaka umwambie keti hapa, maana kuna kiti cha mzee na kiti cha mama na cha wageni.
He stands first. It's until you tell him, sit here. Because there's a church, there's a chair for the church and the mother chair, and also for the guests.
Lakini mwenyeji ye hana hofu.
But the inhabitant is not worried.
Mwenyeji wa nyumba hiyo anajua kiti hiki ni cha baba, hiki ni cha mama, maana mwana ni mwenyeji ati awe na hofu namna gani?
The owner of that place, you know, this chair is for the father and this for our mother here. Because a child is an inhabitant, why should he be afraid?
Lakini nchi ambayo wewe ni mgeni,
But a land in which you are a foreigner,
Marekani uje na umgeni, sisi wenyewe hatuna hofu.
you come to Marekani and you are we don't fear.
Hata saa 4 ya usiku waweza tembea unaenda huko Mwareni,
Even at night you can walk to Mareni.
hata saa 5 za usiku waweza toka hapa uende Mabati.
Even at 11 night you can go to Mabati.
Lakini mgeni hajui, hawezi toka.
But a foreigner can't get out.
Sijui kunashikika njia hii, si wenyewe tunajua kichoro gani ni kizuri.
I don't know if this way is right for me. We know which street is good for us.
Kwa hivyo hata kwa Mungu unako, ili baraka zikufikie, ili uzima ukifikie, ili amani ikufikie, mpaka uwe mwenyeji.
So in God too, for the blessings to reach you, for the life to reach you, for the peace to reach you, it's until you become a citizen.
Haleluya!
Hallelujah.
Ndio waweza kuona wewe mwongofu.
That's what you can see as a saved person.
Haleluya!
Hallelujah.
Hufikii uzima kamili, hufikii baraka kamili, maana hujakuwa mwenyeji katika nchi ya Mungu.
You don't reach to perfect life. You don't reach to perfect blessings, because when you are a citizen in the land of God, you are a stranger every time.
Umgeni kwenda tu. Wataka baraka za Mungu kweli, lakini katika hiyo nchi ya Mungu ile sheria ya kubariki hata ufikie baraka, wewe umgeni kwenda, hujakuwa mwenyeji.
You want the blessings of God truly, but in the land of God, the laws to be blessed, you are a stranger every time. You haven't become a resident.
Katika neno toeni zaka na sadaka,
In the word giving tithe and alms, every time you're afraid.
kila saa unaogopa tu. Amen.
Amen.
Hujakuwa mwenyeji wa neno hilo, utafikiaje baraka?
You haven't become a resident of that. How will you get to blessings?
Wafanya na kusita,
You are hesitating at times.
hujafikia uzima kamili, maana wewe bado ni mgeni, hujakuwa mwenyeji
You haven't got to life, perfect life, because you are still a stranger. You haven't become a resident.
katika sheria ya nchi hiyo ya Mungu
In the law of that land of God, of confessing sin and forsaking, because that is the way to sanctification.
ya kuungama dhambi na kuacha, maana hiyo ndio njia ya utakaso, mpaka uwe mwenyeji katika nchi hiyo.
It's until you become a resident in this.
Haleluya,
Hallelujah.
haleluya.
Hallelujah.
Kwa Mungu ili ufikie baraka zake na uzima wake, mpaka uwe mwenyeji, si mgeni.
To God, for you to reach your blessings and his life, it's until you become a citizen first.
Haleluya.
Hallelujah.
Uwe mwenyeji katika nchi.
You become a citizen in that land.
Anajua sheria ya nchi hii ndio hii, na hapo hapaingiliki, maana sheria ya mfalme wa nchi hii alisema watu Wasitembee hapa na hapa hapaingiliki na pale hapaingiliki.
He knows the law of this land is this and this, and this one you can't enter this place, because the law to this kingdom He said people should not visit this place. People should not get to this place. And people should not get to this way.
Yanayotupasa ni haya.
And what we ought to do is this.
Mwenyeji huyu, lakini mgeni mpaka aulize, je, hapa kunapitika hapa?
This is a resident. But a stranger needs to ask first. Is this place accessible?
Mgeni kweli mpaka aulize mgeni.
Okay, you need to ask first.
Kila afanyalo ana wasiwasi, hajui ndio analenga.
Whatever he does is worried. He doesn't know whether it's right for him.
Ndio wewe naweza kuwa humu wachelewa baraka, maana tangu ukae mpaka leo hujakuwa mwenyeji.
That's why you too, you may be here. You are delaying to blessings because from the time you've been together with us, you haven't become a resident.
Katika neno leteni zaka kamili na sadaka, bado wewe ni mgeni kwenda tu.
The word bringing tithe and alms, you are still a stranger every time.
Watu wana hofu, watu wana shaka, sijui vinaenda wapi, mgeni huyu, sijui nalenga, baada ya hapo nitakula nini?
You are giving with fear. You are giving with doubt. I don't know where does it go. This is a stranger. I don't know whether I'm right. After that, what will I eat?
Mwenyeji, haleluya, anajua napika hiki tena nitapata kingine, maana Mungu yuko atafanya mlango.
A resident, hallelujah, knows I'm cooking this and I'm going to get something else. Because God is there and He'll provide a way.
Yeye ni mwenyeji yeye.
He is a resident.
Haleluya.
Hallelujah.
Mwenyeji hatembee na wasiwasi katika nchi yake.
A resident doesn't walk with fear. In his own land, he knows all the laws and he knows all the commandments.
Sheria za humo anazijua, maagizo ya humo anayajua, ni mwenyeji.
He's a resident.
Haleluya.
Hallelujah.
Ndio waweza kuona ndugu wengi wafikii baraka, hawafikii amani, maana neno tii mumeo umgeni nalo kila siku.
That's why you can see so many brethren don't get to blessings. They don't get to peace. Because the word obeying your husband, you are strange to it every time.
Ni mume umekaa naye miaka mingi, lakini kila saa anakukwaza kwenda tu, hujamuelewa unyonge wake na misemo yake hujamjua.
This is a husband who lived with him for so many years, but every time he's offending you. Haven't you understood his man of life and his utterance? Haven't you known them?
Hata waingia dhambini kila siku anakukwaza.
You are getting to sin every time he's offending you.
Si angaa uwe mwenyeji kwake, unamuelewa mume wangu huyu ni wa majibu haya na majibu haya na majibu haya.
At least you need to be a resident to him. You understand my husband here have this kind of response and this kind of response and this kind of response.
Utaona hakukwazi tena,
You feel he'll never offend you anytime.
ana majibu ya kusukuma tena.
Here the response is to push you away.
Baadaye anakuambia haya, shika mfuko wa unga ndio huu.
And again, later on he gives you the packet of flour.
Wewe unakuwa mgeni kwake kwenda tu,
You become a stranger to him every time.
ndio maana unaingia uchungu kwenda, uchungu kwenda, maana unaishi na mtu hujakuwa mwenyeji kwake ukamwelewa.
That's why you are getting to bitterness every time. Bitterness every time. Because you are living with one, you haven't become a resident to him and understood him.
Ndio utaona una magonjwa unaombewa huponi, maana hata ukaombewa leo, ukienda nyumbani wewe umgeni kwenda kwa huyu mkeo,
That's why you have diseases that are not healed from. Because even if you pray today, when you go home, you are still a stranger to your wife.
umgeni kwenda kwa huyu mumeo, hujakuwa kwa mwenyeji kumuelewa unyonge wake.
You are still a stranger to your husband. You haven't become a resident to understand his weakness.
Uwe mwenyeji wa kusamehe, wa kuchukuliana naye, wa kuachilia, unakuwa mwana wa Mungu.
You need to be a resident to forgive and bearing with him and pardoning. You become a child of God.
Haleluya.
Hallelujah.
Tusomee Biblia.
Read for another Bible.
Tusomee Biblia.
Read for another Bible.
Isaya 33 21 22.
Isaiah 33, 21, 22.
Bali huko Bwana atakuwa pamoja nasi, mwenye adhama, mahali penye mito mipana na vijito, pasipopita mashua na makasia yake, wala hapana merikebu ya vita itakayopita hapo. Kwa maana Bwana ndiye mwamuzi wetu, Bwana ndiye mfanya sheria wetu, Bwana ndiye mfalme wetu, ndiye atakayetuokoa.
Bas.
But there the glorious Lord will be unto us a place of broad rivers and streams, wherein shall go no galley with oars, neither shall gallant ship pass thereby. For the Lord is our judge, the Lord is our lawgiver, the Lord is our king, he will save us.
Haleluya.
Hallelujah.
Anasema bali huko wapi?
He says right there, where?
Huko katika nchi yetu.
In our land.
Huko.
Right there.
Huko katika nchi ya Bwana huko.
There. In the land of the Lord.
Huko kwetu huko ambako sisi si wenyeji wala si wageni, ambako sisi ni wenyeji si wageni.
In our place. That we are residents. We are not, that we are residents, not strangers.
Huko Bwana atakuwa pamoja nasi, mwenye adhama, mahali penye mito mpana yeye na vijito, pasipopita mashua, huko kwetu huko ambako sisi ni wenyeji, Bwana akiwa mfalme wetu na mfanya sheria wetu, atatuokoa huko.
Right there. The Lord will be together with us. The one with the rivers, at a place with the streams, and other streams, where there's no canoe, in our place, that we are residents. The Lord being our Lord, King and our lawgiver, he will save us.
Maana sisi si wageni huko, twajua sheria yetu.
Because we are not strangers there. We know our law.
Haleluya, amen.
Hallelujah. Amen.
Nchi hiyo tujapopita kwa mito mipana, Bwana atatuvusha kwa amani,
That land, though we go through wide rivers, the Lord will make us go through with peace because He is our King.
maana yeye ndiye mfalme wetu. Tunatii sheria zake, si kwa kusukumwa, si kwa kulazimika, maana ni nchi yetu.
We obey His laws, not through force. We don't need to be forced because it's our land.
Bwana atakuwa pamoja nasi.
The Lord will be together with us.
Mbona wewe Bwana asiwe pamoja nawe?
Why should the Lord be together with you?
Haleluya!
Hallelujah.
Maana hujakuwa mwenyeji huko katika nchi ya Bwana.
Because you haven't become a resident in that land.
Kuungama dhambi umekosea mpaka ubembelezwe masaa mawili.
Confessing sin you've wronged somewhere is until you are persuaded for 2 hours.
Mhubiri amehubiri lisali moja na nusu, masaa mawili.
A preacher's preached 1.5 hours or 2 hours.
Tena hapa mashaurini napo mpaka dada, ndugu, je, hukufanya hili?
And again in counseling too, it's until, okay, sister, brother, didn't you do this?
Maana umgeni kwenda, una aibu, una haya.
Because you are strange every time. You are shameful. You are shy with you.
Utasemaje maneno haya?
How will I say this matter?
Mwenyeji aone haya, ati umwekee chakula ale asaze sijui paja,
A resident to be shy. That you serve him to eat and he spare some thighs.
anaswaga mpaka mifupa yeye.
He'll eat everything in the bones.
Haleluya, amen.
Hallelujah. Amen.
Ndio weza kuona watu hawafikii mema ya Mungu, maana katika nchi ya Mungu ni wageni kwenda tu.
That's why you can see people don't get to the blessings of God because they are strangers in the land of God every time.
Uzima kamili hawaufikii, maana hawajakuwa wenyeji katika nchi ya kutubu dhambi.
Perfect life, they don't get to it because they haven't become resident in the land of confessing sin.
Bado ni wageni kwenda tu, ndani mumejaa haya na aibu.
They are strangers every time. You are shy and shameful in you.
Mungu atawatakasaje?
How will God cleanse you?
Maana Bwana Mungu hajakuwa mfanya sheria wao, hajakuwa mfalme kwao.
Because the Lord God hasn't become their lawgiver, hasn't become a king to them.
Lakini watu ambao wamemfanya Bwana Mungu wa missionary wa Ibrahim, Isaka na Yakobo kuwa mfanya sheria wao na mtawala wao, wamekuwa wenyeji katika sheria za humo, hawataogopa mabaya.
But people that they've made the Lord God of missionary of Abraham, Isaac, and Jacob to be their lawgiver and their ruler, they have become residents in the laws of that land. They won't fear evil.
Haleluya!
Hallelujah.
Hata wajapofikia mito mipana hawaogope, Bwana atawavusha.
Even if they go in front of the rivers, they won't fear in the rivers. The Lord will make them cross.
Waone hofu kwa nini?
Why should they be afraid?
Haleluya, amen kabisa.
Hallelujah. Amen. Indeed.
Haleluya.
Hallelujah.
Shida imekuja, umejaa wasiwasi, umejaa hofu, maana wewe umgeni, si mwenyeji.
A problem has come, you're worried, you're filled with fear because you are a stranger, not a resident.
Haleluya.
Hallelujah.
Dada mmoja amekuja leo, ana ushuhuda, ameishi na kidonda miaka 28.
Once this has come today as a testimony, she has lived with a wound for 28 years.
Nami nimemuona kweli Mtondia kule tangu miaka hiyo.
And I truly saw her in Mtondia. From those years, that girl had a wound.
Msichana huyo ana kidonda, amefunga kitambaa kila siku kila siku, lakini yuko humu tu anapiga makofi, yuko humu anapiga makofi.
She has tied with a rope every time. But she's right here clapping. She's here clapping.
Amekuwa mwenyeji, haoni aibu, anatubu dhambi na kuacha.
She has become a resident. She doesn't feel shame, confessing sin and forsaking.
Haleluya.
Hallelujah.
Miaka 28 kinaitwa kidonda ndugu hicho mara nyingine.
For 28 years. At times it's called a permanent.
28 akakaa hapo kama yule bwana aliyekaa birikani miaka 38,
28 years. She stayed there like that friend who stayed at the pool for 28 years.
lakini akawa mwenyeji katika la Mungu kumngojea Bwana ate achoke aondoke.
But she became a resident in the word of God, waiting for the Lord. For to get tired and leave.
Akawa mwenyeji katika sherehe ya Mungu inasema wamngojeao Bwana watapata nguvu mpya.
He was a resident in the law of God, saying those who wait for the Lord will get new strength.
Akawa humo anapiga makofi kila mkutano akose hapo.
He was there clapping. Every crusade doesn't fail to come here. Okay?
Mwisho akafika mahali akasema, jamani, mimi sasa nakuwa kikwazo kwa watu, kila naenda mkutano kila siku watu wananiona na kidonda, na mimi nimetegemea Mungu wa missionary aniponye, Yesu Kristo ndiye Bwana wangu.
Later on she got to a point. She said, dear, and I'm becoming an offense to people. People see me with a wound, and I depend on God of missionary to heal me. Jesus is my Lord.
Anasema nilikaa nyumbani miaka 2 siji mkutano.
He said, I used to stay at home 2 years without coming for the crusade.
Nasema hey Mungu,
I say, God,
mbona niwe kikwazo katikati ya wandugu?
why should I be an offense in the midst of brethren?
Nami nimekuamini wewe.
And I've believed in you.
Na nyumbani amekaa bado anamngoja Bwana amponye.
And at home she has stayed. She's still waiting for the Lord to heal her.
Anasema kufikia mwaka jana mwezi wa 4 kidonde kakauka fwa mpaka leo.
She says, last year, April, the wound dried up.
Haleluya.
Hallelujah.
Yuko hapa hapa hapa.
She's right here.
Nikamwambia umetuletea ushuhuda kweli sisi wazee, lakini rudi mto.
I told you brought a testimony to us, and I know her very well.
Na ninamjua mimi miaka yote ana kidonda tangu ni mdogo kidonda.
All this year, from the time she was young,
Alikuwa mwenyeji katika imani.
she was a resident in faith.
Haleluya.
Hallelujah.
Alikuwa mwenyeji katika imani, si mgeni.
She was a resident in faith, not a stranger.
Bwana akaangalia mtu huyo ambaye amekuwa mwenyeji katika kuningojea mimi nimponye kidonda, hachoki,
The Lord looked around. This person has become a resident in waiting me to heal her the wound. She doesn't get tired.
ananiamini mimi, kwa nini nisimponye?
She believes in me. Why shouldn't I heal her?
Kidonda ilikauka kwa hata yuko hapa hapa.
The wound dried up. She's right here.
Nikamwambia rudi Mtondia, alafu upange siku uje hapa na Jumapili.
I told her to go back to Mtondia. Then you plan and come here on Sunday.
Hata kama utakuja Jumamosi uje ulale, ushuhudie.
Even you'll come on Saturday and sleep over and testify.
Wako wengine wana vidonda mioyoni mwao.
There are many with wounds in their bodies.
Amen.
Amen.
Tukupe ushuhuda ushuhudie.
I give you the time to testify.
Na mimi ni shahidi, nimemwona huyo msichana Mtondia pale.
And I bear witness, I saw that girl in Mtondia.
Mimi nimekuwa Mtondia mshirika tangu ninasoma kule.
I've been in Mtondia as a follower from the time I was in school.
Haleluya.
Hallelujah.
Tena nikienda kuhubiri kidonda nilikuwa nacho.
And again, when I go to preach, the wound,
Namwambia aliyekuponya kidonda,
I tell her, whoever healed you the wound,
hata agano la Mungu litatimia kwako siku moja.
okay, even the covenant of God will be fulfilled unto you.
Haleluya.
Hallelujah.
Ni mwenyeji.
A resident.
Haleluya.
Hallelujah.
Pia waweza kuona watu wa Mungu tunawahubiria usiku na mchana, lakini hawafikii mema, maana ni wageni saa yote kwa la Mungu.
That's why you can see the people of God. You are praying with them day and night, but they don't get to goodness because they are strangers every time to God.
Haleluya.
Hallelujah.
Penda muumeo we.
Love your wife, husband.
Mashaka haya ni kwa sababu wewe una vita na mumeo.
I know these problems come because you have hatred towards your husband.
Ni mgeni na neno hili kila siku hili.
This is a stranger to this world every time.
Huyu mtu huyu tangu uishi naye hujakuwa mwenyeji kwake, hujajua misemo yake, hujajua matamshi yake, hata unaingia dhambini kila saa, uchungu, manunguniko, mara kifua, mara kichwa, mara migongo.
This person here, from the time you believe it together, haven't you become a resident to him? Haven't you known his utterances? Haven't you known his response? You are getting to sin every time, bitterness and at times chest, your headache, I don't know, your backache.
Maana Biblia inasema wengine hufa kwa uchungu wa roho wasione mema.
Because the Bible says, some die through the bitterness in their soul,
Uchungu wa roho, chuki, ghadhabu
wrath, hatred.
ndio inafanya Mungu afanye kazi na wewe.
That makes God not to work with you.
Na ndugu huyu, dada huyu si mgeni kwako, umeishi naye hata una wajukuu, lakini leo bado anakukwaza tu.
And this brother and this sister is not a stranger person to you. You've been living together, you have grandchildren. But today he's still offending you.
Si ujue huyu hajaokolewa na misemo hii.
Why can't you know that he's not safe from these utterances?
Anapokuja kwa hiyo misemo yake, usimame kwa la Mungu kusamehe, kupenda
When it comes to those utterances, you stand in the word of God, forgiving and loving,
na kumuombea Mungu muokoe mzee wangu
and praying for him, God to save him.
na mama wa nyumbani mwangu huyu hajafikia kuokolewa.
And my wife too, she has not got to salvation.
Umuombee na kumwandikia maombi ya umoja badala ya kumchukia.
You pray for her and write prayer request for her.
Lakini kwa sababu mgeni kwenda, ndio maana unaingia chuki na manunguniko, na Roho Mtakatifu yule aponyaye hafanyi kazi kwenye vita na chuki na manunguniko.
But because you are stranger every time, that's why you are getting to murmuring and hatred. And the Holy Ghost that heals doesn't work where there's war, wrangles, battles.
Ndio mimi nilikuwa mgeni kila siku nyumbani mwangu, chuki, manunguniko, uchungu na mambo madogo madogo.
I was a stranger every time in my place. Hatred for minor things.
Mhubiri akaniambia, Rimba, ugonjwa huu asima na TB ni ugonjwa unataka amani.
The preacher told me, Rimba, this disease of asthma and tuberculosis is a disease that needs peace.
Sika kadogo umechukia uchungu.
Very many things I hate or already bitterness.
Haleluya.
Hallelujah.
Amen.
Amen.
Mungu akanijalia nikawa mwenyeji.
God enabled me to be a resident.
Mpaka leo najifunza kuwa mwenyeji.
Even today, I'm still learning to be a resident.
Sikwazi tena na maneno madogo madogo.
I know I'm no longer offended by minor things.
Haleluya.
Hallelujah.
Na kwani kulikuwa na maneno ya kukwazika?
Was there anything to make me offended?
Na ni mimi nilikuwa na pepo ibilisi wa uchungu wa rohoni
But I had a Satan in me of spiritual vexation.
tangu kwetu.
From our place.
Je, wewe ni mwenyeji katika nchi ya Mungu?
Are you a resident in the land of God?
Haleluya.
Hallelujah.
Je, wewe ni mwenyeji?
Are you a resident?
Tafuta kuwa mwenyeji,
Seek to be a resident.
maana wageni wana hofu saa yote.
Because strangers, they are afraid every time.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Ukisoma mstari wa 24 anasemaje hapo?
When you read 24,
Kwanza kabla ya 24 tusomee Zaburi.
first of all, before, read for us Psalms.
Mimi natafuta kuwa mwenyeji katika nchi ya Bwana Mungu wa Ibrahimu, Isaka na Yakobo.
I'm seeking to be a resident in the land of the Lord God of Abraham, Isaac, and Jacob.
Haleluya.
Hallelujah.
Yeye Mungu awe mfanya sheria wangu na awe mfalme wangu.
Him, God, for him to be my lawgiver and again to be my king.
Mfalme akisema leo ni huku, watu wanashika njia hii.
When a king said, this is the way, we all go there.
Haleluya.
Hallelujah.
Amen.
Amen.
Mfalme ambaye wewe umekubali akutawale, sheria zake huzivunji.
A king whom you agree to rule you, you won't break down his laws.
Haleluya.
Hallelujah.
Utakuwa mwenyeji kwa hizo sheria.
Will be a resident in those laws.
Kuwa mwenyeji maana yake ni kuwa mtiifu kwa hizo sheria.
That means you should be obedient to those laws.
Haya, kama Mungu ndiye amekuwa mfalme wako na mtawala wako, na yeye anasema tuhesabiane bora, mbona wewe wajiona wewe bora kila saa?
Now, if God has become your king and your ruler, and he says, we esteem each other better, why do you feel better every time?
Huna kuhesabu mwingine bora.
You don't esteem any other person better.
Mungu hajakuwa mfalme wako, Ndio maana utaona hufikii mema.
God has And become your king. That's why you don't get to good things.
Mfalme wako ni shetani.
Your king is the devil.
Shetani ndiye udharau watu na kutia fedheha maishani mwa watu.
The devil dismisses people and despises people.
Magonjwa, madhaifu, watu wakiwa nayo ndio yeye anafurahi.
Diseases, all the weaknesses. When people are weak, that's when he's delighted.
Haleluya.
Hallelujah.
Kabisa.
Indeed.
Tusomee Zaburi 72, 74, mstari wa 12.
Read for us Psalms 74, 12.
74:12.
74:12 Psalms.
Lakini Mungu ni mfalme wangu tokea zamani, afanyaye mambo ya wokovu katikati ya nchi.
Okay, zamani. Basi.
For God is my King of all, working salvation in the midst of the earth.
Haleluya.
Hallelujah.
Kwa kuwa Bwana ndiye mfalme wangu,
For the Lord is my King,
afanyaye wokovu katika nchi.
who makes salvation in the land.
Haleluya.
Hallelujah.
Lakini Bwana ni mfalme wangu tangu zamani.
But the Lord is my King from earlier days.
Haleluya.
Hallelujah.
Yeye ndiye mfalme wangu tangu zamani, za ujana wangu, za usichana wangu,
He is my King from the old days of my youth, of my being a girl, from the old days of my marriage, of my marrying.
tangu zamani, za kuolewa kwangu, za kuoa kwangu. Mtu umfanye Mungu kuwa mfalme wako tangu umeolewa mpaka leo, hata una wazukulu na wakazawana, lakini bado ni uchungu na mume tu.
You make God to be a king. From the time you are married to date, you have the grandchildren and the daughter-in-laws, but you still have bitterness to your husband.
Ndio nikaona baba na mama siku moja wanamfanya Mungu, japokuwa hawaendi kanisani, wakamfanya Mungu mfalme wao.
That's why I saw my father and my mother one day. They are making God, though they don't go to church, they made God to be their king.
Baba ilikuwa wiki moja mama ameenda kwao.
Every week, my father used to chase my mother home.
Baada ya wiki mbili amemfuata amekuja.
After 2 weeks, he goes and picks her back.
Wiki moja wamepigana, ameenda kwao.
After 1 week, they fought, my mother goes away.
Na maneno madogo madogo, siwezi sema ni maneno gani, wenyewe walikuwa wanajua.
For very petty things. I can't say the issues, they know themselves.
Baba ataanza kidogo kidogo, kwa nini? Kwa nini?
My father will start very small.
Hivyo itakuwa ni makofi.
He'll slap her.
Mama anafunganya anaenda.
My mother will pack and go away.
Lakini siku moja wakamfanya Mungu mfalme wao.
But one day, they made God to be their king.
Haleluya.
Hallelujah.
Asubuhi moja, nafikiri ilikuwa ni mwaka wa 71.
In the morning, one morning, I think it was 1971, my mother had an infant,
Mama ana mtoto mchanga, ameanza kuketi, yuko pale anafua nguo za mtoto.
started to sit, she was still there, and washing the clothes of the child.
Baba naye ameshika panga anataka kwenda shambani.
The father too holding the panga going to the farm.
Ameanza tayari, kwa nini imekuweje?
He started, why?
Kwa nini?
How was it be?
Hata mimi nami naangalia nikajua hapa ni vita tayari.
I was looking at them knowing it will end to war.
Mama akaacha zile nguo akaanza kumwangalia sasa.
My mother left the clothes and looked at the father.
Kamwangalia si kwa chuki.
She looked at him not with hatred.
Baba anataka yeye, mama anamwangalia.
My father is arguing. My mama was arguing.
Akamwambia mzee wangu,
She told him, my husband,
sisi sasa tumekomaa, tumekuwa watu wazima.
we are now old.
Tangu tuoane mpaka sasa,
By the time you married each other to date, these boys here,
vijana hawa wanaendelea kukomaa, kesho bado waoe, tuitwe baba vyaa, mama vyaa.
they are maturing. Tomorrow they marry, will be called the father-in-laws and mother-in-law.
Wasichana hawa bado kesho waolewe, tuwe na wakwe.
These girls here too, tomorrow they'll be married. We'll have the in-laws.
Hii maneno madogo madogo, vita hii.
And these petty things.
Tutakomaa lini?
When will we mature?
Amen.
Amen.
Wanamchagua Mungu kuwa mfalme sasa.
They are choosing God to be the king now.
Kusameheana,
Forgiving each other
kutafuta kwa bidii kuwa na amani.
and seeking peace with all.
Maana wokovu mpaka uchague.
Because you need to choose for salvation.
Haleluya.
Hallelujah.
Baba naye kaona amenyamaza, nasikiliza.
The father too, I saw him so gentle, quiet.
Nawaangalia tu mimi.
I'm looking at them.
Baba akainua akamwambia mama, umesema kweli.
My father raised his head and told my mother, you've said the truth.
Umesema kweli.
You've said the truth.
Huyo akageuka akaenda shambani.
He turned and went to the farm.
Kutoka mwaka huo mpaka 94 baba aliondoka duniani, hawakupigana tena, maana walikuwa wenyeji.
From that year to 1994, my father departed on this earth. They never fought again because they were residents.
Haleluya.
Hallelujah.
Walichagua kuwa wenyeji katika neno kusameheana, kuachiliana.
They chose to be residents in the word forgiving each other and pardoning.
Haleluya.
Hallelujah.
Wakachagua Mungu aliyesema achilia nao utaachiliwa, samehe nao utasamehewa.
They chose God who said, pardon shall be pardoned too. Forgive you shall be forgiven too.
Haleluya.
Hallelujah.
Awe mfalme wao.
To be their king.
Na hawakupigana tena kweli tangu mwaka wa 71 huo mpaka 91.
And they never fought again truly. From 1971 to 1961, my father went before the righteous.
Baba alienda mbele za haki, hakuna kelele wala nduru ilipigwa nyumba hiyo,
There's no war screaming in that home.
na walikuwa hawakanyagi kanisani.
And they never went to church.
Mama leo ndiye anakanyaga sasa, amekuwa mzee kweli.
Today my mother is going. She's old truly.
Amen.
Amen.
Leo anasema Bwana asifiwe.
Today she's saying, praise God.
Haleluya.
Hallelujah.
Ndio anasema tukirudi kumaliza, wewe mbona umgeni kwenda?
That's why he says, when you wind up, you, why are you a stranger every time?
Mfanya sheria wako ni nani?
Who is your lawgiver?
Akuagizaye kuchukia, akuagizaye kusema uongo.
Who is commanding you to hate? Commanding you to say lies?
Amen.
Amen.
Mwenye uchungu na chuki huyu.
One with bitterness and hatred.
Mfalme wako ni nani?
Who is your king?
Akupaye amuru kutosamehe.
Who is giving you this commandment not to forgive?
Mfalme wako ni shetani, si Bwana Yesu.
Your king is the devil, not the Lord Jesus.
Haleluya.
Hallelujah.
Ndio utaona unaomba Mungu mengi hayaji.
You see, you are praying, so many things are not coming true from God.
Maana uzima wa Mungu unakaa kwa wenyeji, si kwa wageni.
Because the life of God dwells in the residents, not in strangers.
Haleluya.
Hallelujah.
Wageni wanajua uongo ni uongo, wageni hawajui uongo ni dhambi.
Strangers, they don't know lies is sin.
Anaweza danganya ili awe salama, lakini mwenyeji kwa Mungu anajua kudanganya ni dhambi.
He can lie for him to be saved. But a resident to God, he knows lying is sin.
Ni heri nifedheheke, lakini niseme kweli, niokoke.
It's better for me to be dismayed, but say the truth to be saved.
Maana Mungu anasema, ndugu, msiambiane uongo, bali kila mmoja mwambie mwenzake kweli.
Because God says, brethren should not lie to each other, but everyone to tell his colleague the truth.
Watakase kwa ile kweli.
You will cleanse them with the truth, and your word, God, is the truth.
Neno lako Mungu ndio kweli. Neno lako Mungu ndio kweli.
Your word, God, is the truth.
Uwe mwenyeji katika kusema.
You should be a resident in forgiving.
Haleluya.
Hallelujah.
Watakase kwa ile kweli.
Cleanse them with the truth, and your word, God, is the truth.
Neno lako Baba ndio kweli. Haleluya.
Hallelujah.
Amen.
Amen.
Ndio ndugu na dada wako humu wageni, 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 wageni.
That's so many brothers and sisters are strangers here.
Mara ametoa amefurahia, mara amekuwa mgeni.
At times he's giving, delighted. At times he becomes a stranger.
Juzi nilitoa ndio mambo yangu yanaharibika.
The other day I gave, my things are spoiled.
Hana hakika ametumikia Mungu.
Because he's not sure he's served God.
Anataka atoe tayari leo abarikiwe tayari.
He wants to give today and be blessed today.
Na anatoa na malengo.
And he's giving with a cause.
Anasema natoa ili njia zangu zifunguke, ili kazi yangu ile iinuke.
He wants, I'm giving for my ways to be open up, for my work to rise up.
Oh. Na isipoinuka,
What if he doesn't rise up?
inapochelewa kuinuka, hata mambo yanapoharibika, sisi tunamtolea Mungu, maana nchi yetu inasema lete sadaka kamili, zaka na dhabihu kamili.
When it delays to rise up, when things are spoiled, we are giving to God because our land says, bring full tithe, alms and sacrifices.
Hatufanyi hivyo ili kazi ziinuke.
We don't do that because for the works to go up.
Kazi zimeinuka, kazi haijainuka, sheria ya Mungu wetu inasema lete zaka na dhabihu kamili.
Whether they are up or whether the works are down, the law of our God says, bring complete tithe and offerings.
Tunakuwa wenyeji tukifuata sheria hiyo, tunakuwa salama.
We become the residents. When we follow that law, we are very safe.
Hata mambo ikiharibika, kesho Mungu anatuokoa.
When the things are spoiled, tomorrow God will save us.
Haleluya! Leo hata mimi naokoka na namuomba Bwana nijalie kuwa mwenyeji.
Hallelujah. I pray to the Lord that I be a resident.
Haleluya!
Hallelujah.
Haleluya!
Hallelujah.
Je, wewe uliye hapa Kenya, Uganda, Tanzania, Congo, Amerika, Ubelgiji, wherever you are, je, wewe ni mwenyeji katika nchi ya Mungu?
You is here, Kenya, Uganda, and Tanzania, Congo, America, Belgium, wherever you are, are you a resident in the land of God?
Mfanya sheria wako ni nani?
Who is your lawgiver?
Haleluya!
Hallelujah.
Mfalme wako ni nani anayekuongoza kwenda kwa zinaa, kwa anasa, kwa uongo?
Who is your king? Who is leading you to pleasures, lies, and adultery?
Si Mungu wa Ibrahim, Isaka na Yakobo, si Mungu wa missionary na mwanzilishi, si Yesu yule aliyetoka kaburini.
It's not God of Abraham, Isaac, and Jacob. It's not God of missionary and the founder mother. It's not Jesus who resurrected from the tomb, already died for the sake of sin on cross.
Tayari dhambi aliifia msalabani, alikuja tutoke dhambini.
He came, we get out of sin.
Ukimfanya Yesu awe mfalme wako, haleluya, hofu itakuwa ndani yako.
If you make Jesus to be a king, hallelujah, how will the fear will be in you?
Haleluya. Na anasema tumalize na Isaya hapo hapo 33 mstari wa 24, uone faida ya kuwa mwenyeji.
And he says, let's finish with Isaiah. Isaiah 33, 24.
Isaya huyo huyo 33 mstari wa 24.
Isaiah 33, 24.
Wala hapana mwenyeji atakayesema mimi mgonjwa, wala wakaao humo watasamehewa uovu wao.
Basi
And the inhabitant shall not say, I am sick. The people that dwell therein shall be forgiven their iniquity.
haleluya.
Hallelujah.
Anasema wala hapana mwenyeji katika nchi hiyo ambaye amechagua Bwana Mungu wa Ibrahimu, Isaka na Yakobo kuwa mfalme wake, Anatubu dhambi na kuacha.
He says, there's no inhabitant in that land who has chosen God of Abraham, Isaac, and Jacob to be his king, He confessing sin and forsaking.
Ni mwenyeji katika kutubu dhambi, ni mwenyeji katika kutolea Mungu zaka na dhabihu.
He is a resident in confessing sin. He is a resident giving to God alms, and
Basi ati afilisike kabisa kabisa, hata asijulikane tena, hata kufilisika kukaja, kwa sababu yeye ni mwenyeji katika nchi ya kutoa zaka na dhabihu.
for him to be totally bankrupt and unknown, even the bankruptcy comes because he's a resident in the land of giving alms and offerings.
Ugonjwa wa kufilisika hautakuja.
The disease of bankruptcy won't come to him.
Haleluya!
Hallelujah.
Maana anasema hapana mwenyeji atakayesema mimi ni mgonjwa, haleluya, wala sina amani
Because he says, there's no inhabitant who will say, I am sick. Hallelujah. Neither do I have peace with that person and that person there.
na yule na yule na yule. Maana ni mwenyeji katika la Mungu lasema, sameheni, tafuteni kwa bidii kuwa na amani na watu wote na huo utakatifu ambao hakuna mtu atakayemuona Bwana.
Because it's an inhabitant in the word of God that says, forgive, seek diligently to have peace with all, and the sanctification that no one will see the Lord.
Mwenyeji katika kutafuta amani kwa bidii, haleluya, ataokoka na uchungu wa rohoni, maana ana bidii kusamehe.
An inhabitant in seeking peace diligently, hallelujah, will be saved from the spiritual vexation, because he knows to forgive.
Ni mwenyeji katika kusamehe watu.
Is a resident in forgiving people.
Haleluya.
Hallelujah.
Mungu Roho wake yule Mtakatifu aokoaye anayebariki atampa uzima katika biashara zake, uzima katika nafsi yake, uzima katika shamba lake, ataona uzima wa baraka.
The Holy Spirit of God that saves and blesses will give him life in his business life, in his soul life, and life in and the life of blessings in his farm.
Uzima anaosema si ule wa kuumwa mwili tu,
Not the pains in the body only.
biashara zitakuwa nzima.
The business will be well.
Haleluya!
Hallelujah.
Maana Mungu wetu si dhalimu.
Because our God is not unjust.
Tusomee tena hapo tumalize.
Read for us again, we wind up.
Je, wewe ni mwenyeji?
Are you a resident?
Haleluya, haleluya, amen.
Hallelujah. Hallelujah. Amen.
Tusomee.
Read for us.
Wala hapana mwenyeji atakayesema mimi mgonjwa. Watu wakao humo watasamehewa uovu wao.
And the inhabitant shall not say, I am sick. The people that dwell therein shall be forgiven their iniquity.
Haleluya!
Hallelujah.
Wala hapana mwenyeji katika nchi hiyo atakayesema mimi ni mgonjwa, kazi zangu sijui zililobana nani, maana yeye ni mwenyeji.
There's no inhabitant in that land who will say, I'm sick. I don't know who bewitched my works. Because he's an inhabitant.
Haleluya!
Hallelujah.
Akisikia kuna jengwa kanisa ni mwenyeji.
When you hear the church is constructed,
Akisikia sauti ya kutolea Mungu, Mungu ndiye mfanya sheria wake, anaamurika.
he's a resident. When you hear the voice to give to God, God is his lawgiver. He's commandable.
Haleluya!
Hallelujah.
Yuko tayari hata watoto wachelewe karo, lakini Bwana ndiye mfanya sheria zake.
He's very ready for children not to go to school. But the Lord is his lawgiver.
Bwana ndiye mfanya sheria wake, yeye ndiye mfalme wake.
The Lord is his lawgiver. He is his king.
Watoto ni nini?
What are children?
Ataamrika na Mungu.
They'll be commanded by God.
Ajapokuwa biashara imeingia ugonjwa, kwa sababu ameitii amri ya mfalme Mungu ainuaye wanyonge na ainuaye walioinama,
Though the diseases in the business, because he has obeyed the commandment of the King of God who uplift the weak and who uplift those who are bowed down, tomorrow you'll see him coming up.
kesho utamwona ameinuka, maana mfalme wake ni Mungu, ni mwenyeji katika nchi ya Baba Mungu.
Because his king is God. Is a resident in the land of the Father God.
Haleluya!
Hallelujah.
Je, tuko pamoja?
Are we together there?
Hilo neno limetoka kwa Bwana Mungu wa mwanzilishi.
That word has come from the Father God of the founder.
Haleluya, haleluya!
Hallelujah. Hallelujah.
Na waomba tusimame.
I ask you to stand up.
Tafuta kumfanya Bwana Mungu wa Ibrahimu kuwa mfanya sheria wako.
Seek to make the Lord God of Abraham to be your lawgiver.
Wewe ukiona watu wako baraza la manunguniko uko humo, baraza la kula maongozi uko humo, baraza la fitina uko humo,
When you see people in the council of murmuring, you are joining them. When they're blaming the leadership, you're joining them. In the council of discord, you are joining them.
huyo shetani ndiye mfalme wako.
The devil is your king.
Utaona unaandamwa na kufilisika,
You see, bankruptcy is following you.
uzima utaondoka.
Life will go away.
Maana Mungu alisema tupendane.
Because God said we love each other.
Wewe umejaa chuki, huna kusamehe, umejaa kulaumu, na Mungu anasema msilaumiane, msije mkahukumiwa.
You are filled with hatred. You don't forgive. You are filled with blaming. And God says, you should not blame each other, lest you are judged.
Haleluya, haleluya!
Hallelujah. Hallelujah.
Maana mfalme wako si Mungu wa Ibrahimu, Isaka, Yakobo.
Because your king is not God of Abraham, Isaac, and Jacob.
Tufunge macho.
Let's close our eyes.
Baba Mungu wa mwanzilishi, tunakushukuru kwa neno lako Bwana ambao umetupa jioni ya leo Bwana. Umeona watu wako wanaishi lakini si wenyeji katika nchi yako Bwana uliowaita wewe ili wawe salama, lakini wanaishi hali ya ugeni, hali ya shaka. Nawe uliwavuta ukawachagua ukawaita ili wahesabie haki uwatukuze. Lakini katika nchi hiyo wanaishi kuwa wageni kila siku, hawajakuwa wenyeji. Wanaifuata sheria yako kama wageni na hofu, hawajakuwa wenyeji. Baba, jalia watu wako hawa Bwana kuwa wenyeji katika nchi yako uliowaita. Maana wewe unasema Bwana, uliowachagua wewe uliwaita, na uliowaita uliwahesabia haki, na uliowahesabia haki uliwatukuza. Bwana, wewe na si dhalimu. Mbona ufanane kuwa dhalimu? Maana wako nchi kweli uliowachagua waikanyage, lakini katika nchi hiyo hawajakufanya wewe Bwana Mungu wa missionary, Mungu wa Ibrahimu, Isaka na Yakobo kuwa mfalume wao. Hawajakufanya wewe kuwa mfalume wao, hawajakufanya wewe kuwa mfanya sheria wao. Wanatembea njia ambazo si zako Bwana. Ndio maana hawaoni wokovu wako, maana hawajakuwa wenyeji katika nchi hiyo. Wanaifuata sheria yako, lakini si kwa furaha, si kwa uhuru, maana wana hofu. Jalia watu wako Baba kukufanya wewe kuwa mfanya sheria wao, kukufanya wewe kuwa mfalme wao, wawe wenyeji katika nchi hiyo ya wokovu uliowaitia wewe, ili wafikie uzima kamili, wafikie baraka kamili, wafikie Bwana kutukuka ulikowaahidia. Asante kutimiza, asante Bwana kuwapa kukubali mioyoni mwao kuwa wewe mfalme wao, kuwa mfanya sheria wao, na kuwajalia kuwa wenyeji katika nchi uliyowachagua ili uwainue. Hebu ndugu mpendwa, upendwaye na Bwana Yesu,
Beloved, who is most loved by the Lord Jesus,
chagua jioni ya leo kumfanya Bwana Mungu wa missionary, Mungu wa Ibrahimu, Isaka na Yakobo kuwa mfalme wako, kuwa mfanya sheria wako.
choose this evening to make the Lord God of missionary, God of Abraham, Isaac, and Jacob, to be your king, to be your lawgiver.
Uwe mwenyeji.
You should be a resident.
Mwenyeji haogopi, anajua sheria za nchi yao.
A resident is never afraid. He knows the law of the land.
Ya nini aogope?
Why should he be afraid?
Anajua ni masaa gani yamewekwa tutembee nje.
He knows which hours are set for him to walk around.
Mfalme ameweka kafyu, hakutokeki nje.
The king has set the curfew not to go out.
Naona watu wanakuwa salama.
You see people are very safe.
Mwambie Bwana Yesu, Bwana, nimeishi mpungufu, sifikii baraka zako, maana sijakuwa mwenyeji katika nchi ulioniitia Bwana.
Tell the Lord Jesus, the Lord, I've lived weak. I don't get to your blessings because I haven't become a resident in the land you called me for.
Sijakufanya wewe kuwa mfanya sheria wangu na mfalme wangu.
I've not made you to be my lawyer and my king.
Mwambie Bwana, nisamehe, ulinichagua ukanileta katika nchi ya wokovu, ukamtoa mwana wa pekee akamwaga damu kwa ajili ya msamaha wangu, lakini sijamchagua yeye awe mfalme wangu Bwana, wala mfanya sheria wangu Bwana.
Tell the Lord, forgive me. You chose me and brought me in the land of salvation and gave your only begotten son. He shed his blood for the sake of my forgiveness. But I haven't chosen him to be my king or maybe my lawyer.
Naishi kwa sheria za shetani, sijakuwa mwenyeji katika nchi hiyo.
I live in the laws of the devil. I haven't become a resident in that land.
Nijalie kukuwa mwenyeji katika nchi yako Bwana ulionichagua ya wokovu.
Enable me to be a resident in your land, God, that you chose me in salvation.
Wewe uwe mfalme wangu na mfanya sheria wangu, niwe mwenyeji katika nchi hiyo, nikutumikie si kwa hofu, niungame dhambi si kwa hofu, nipende ndugu si kwa hofu, hata wale wasionipenda ulisema pendeni ndugu, mtoke kwa uchungu na fitina na hasira.
You to be my king and my lawgiver. You should be a resident in that land and serving you not with fear, and confess sin not with fear, and love brethren not with fear. Even those who don't love me, you said love brethren. You get out of bitterness, hatred, and anger.
Bwana, niwe mwenyeji katika kusamehe.
God, I should be a resident in forgiving.
Hebu tumuombeni Mungu wetu.
Let's pray to God.
Baba Mungu wa mwanzilishi, katika jina la Yesu ninakushukuru Baba kwa jioni njema ya leo, kwa neno lako Bwana ambao umetupa. Umeona watu wako Bwana uliowachagua wewe Bwana, ili uwahesabie haki, uwatukuze Bwana Yesu, lakini wanaishi kuwa wageni kila siku, hawajakufanya wewe kuwa mfanya sheria wao, hawajakufanya wewe kuwa mfalme wao. Ndio maana wanaishi na hofu Baba. Baba, asante, nakushukuru. Mungu wa mwanzilishi, ni asante na kutukuza. Ninakushukuru Baba, mfalme wa mbingu na nchi. Samehe Bwana Yesu watu wako walio hapa, walio nje Bwana, ukawajalie Bwana Yesu kukufanya wewe kuwa mfalme wao na mfanya sheria wao Bwana. Waondolee hofu Bwana, wakawe wenyeji katika nchi yako Bwana, wakawe wenyeji Bwana katika nchi yako Bwana, ili wafikie baraka ulizowaitia, wafikie uzima uliowaitia, wafikie amani uliowaitia, wafikie baraka ulizowaitia. Asante Baba wa mbinguni, walio hapa, walio nje Baba, ukawasamehe kwa kuishi na hofu katika nchi uliowaita Baba. Wanaishi humu Hawajakufanya wewe kuwa mfanya sheria wao wala mfalme wao Bwana. Yesu, wawe uwe mfalme wao na mfanya sheria wao Bwana. Wawe wenyeji katika nchi yako Bwana. Mwenyeji hana hofu, mwenyeji haogopi, mwenyeji haogopi, mwenyeji haogopi Bwana. Hata ajapochelewa mema, anaamini kesho atapata. Hata ajapochelewa baraka, anaamini Bwana atanipa. Hata ajapochelewa mema, anaamini Bwana atanipa. Hata ajapochelewa mema, anaamini Bwana atanipa. Kwa jina takatifu. Ni asante Baba, tukushukuru. Ni asante Baba, tunakutukuza. Mfalme wa mbingu na nchi. Utukuzwe Baba wa mbinguni. Mfalme wa mbingu na nchi, ni asante. Asante Mungu wa missionary. Ponya watu wako walio hapa, hata walio nje Baba. Yesu ulikuja kuokoa kondoo waliopotea. Mbona wokovu wako wasifikie? Maana hawajakuwa wenyeji katika imani, hawajakuwa wenyeji katika kukungoja wewe. Wanaishi na shaka na wasiwasi na kutokuwa na hakika maishani mwao Baba. Sante kuponya, sante kuokoa, sante Bwana kufungua watu wako, kuwapa, kufanya wewe kuwa mfalme wao, kufanya wewe kuwa mfanya sheria wao Baba. Sante Mungu wa missionary. Sante Baba wa mbinguni, tunakushukuru. Ponya watu wako Bwana, waondolee hofu na wasiwasi. Mgeni ndiye amejaa hofu na wasiwasi, mwenyeji anajua sheria ya kwao Bwana. Wawe wenyeji katika sheria zako, wawe wenyeji katika maagizo yako Bwana, wawe wenyeji katika amri zako Bwana, katika nchi uliowapa kuikanyaga. Asante Baba wa mbinguni, nakushukuru. Asante Baba na kutukuza walio hapa hata walio nje Bwana, ukawajalie moyo yao kukufanya wewe kuwa mfalme wao na mfanya sheria wao Baba. Wasiwe wageni siku zote, bali wenyeji katika sheria zako Baba. Mwenyeji anajua sheria za nchi yao. Asante Baba, nakushukuru. Asante Mungu wa missionary. Asante Mungu wa mama mwanzilishi. Asante kutuokoa jioni ya leo. Ponya Bwana watu wako. Ponya hofu, ugeni uwaondokee, wawe wenyeji katika nchi uliowaitia Bwana Yesu ya wokovu mkuu. Asante kutenda kutimiza Baba. Haleluya.
Hallelujah.
Hata mimi nasikia upya renewal.
I feel renewal in me.
Renewed. Mimi naomba Bwana nijalie
I ask the Lord to enable me
kuwa mwenyeji katika nchi Bwana aliyonitea.
to be a resident in the Lord God called me for.
Haleluya.
Hallelujah.
Amen.
Amen.
Dada mmoja atufungie ibada kwa maombi.
One sister to close the service without a prayer.
Bwana, jioni ya pekee uinuliwe Mungu wa mwanzilishi. Bwana, hatungestahili kuwa hapa Bwana, lakini ni neema yako. Tunakuinua, tunakushukuru Bwana kwa neema yako Bwana, kutumia Bwana mnenaji wako, kwa sababu Bwana ya roho zetu umeona Bwana, hatuelewi Bwana pale tuko Bwana, tuko katika nchi nzuri ya kupendeza, lakini Bwana tunakaa Bwana kama watu waliofukuzwa mahali, maana Bwana hatujielewi, lakini natukuza jina lako kwa hilo neno lako Baba. Asante Bwana, Bwana umemtia nguvu unenaji wako Bwana kwa ajili yetu. Asante Bwana, maana tutakuwa wenyeji katika ile nchi Bwana ambayo umetuweka Bwana. Hivyo tutakuwa watu wa kushinda, hivyo tutakuwa watu wa kufaulu Bwana, tutakuwa katika nchi ipendezayo sana. Asante Bwana kwa jioni pekee, jioni ya ukombozi. Uinuliwe Bwana Katika jina lako kuu, jina lako lipitalo majina yote, uinuliwe Baba uliyeumba bahari na nchi kavu. Bwana unatutakia mema. Asante Bwana kwa ibada nzuri hii. Bwana bariki mnenaji wako, muinue zaidi Bwana kwa ajili ya utukufu wa jina lako Bwana, umwokoe na kila neno baya Bwana, na nyumba ya mwanzilishi Bwana, endelea kutuliza mioyo yao. Sisi kanisa Bwana, endelea Bwana kututawala na kutuliza mioyo yetu Bwana, tukiendelea Bwana kukaa katika nchi yako Bwana, nchi ile ipendezayo Baba, ambayo umetuchagulia, tukufuate wewe, tukupendeze Bwana, tukitubu dhambi na upendo Baba. Asante maana kutoka pamoja nasi Bwana, tufumue kwa amani, ili Bwana jina lako likaweze kutukuzwa. Naomba nikiamini utatenda mema, na ni kwa jina lako Mwokozi.
Amen.
Hallelujah, hallelujah Bwana.
Asante Baba wa mbinguni.
Asante Yesu.
Amen.
Oh.
Mungu wa mwanzilishi atubariki sote.
Amen.
Amen. Amen.